Nikukaribishe tena mtazamaji wetu Homeland TV hapa hapa kwenye channel yetu ya YouTube ambapo unafahamika kwa jina la Homeland TV, na mimi ni Bizo Mission, nyuma ya kamera yuko Shafima Picha Picha. Leo tukiwa tunasherehekea siku ya vijana duniani, tuko kwenye viwanja vya Ngarenaro, au sio bana eh? Tunasherehekea siku ya vijana duniani na hapa pembeni yetu tupo na kijana mwenzetu anaitwa Brother Amos, lakini ataenda kujitambulisha zaidi. Yeye ni nani, anafanya kitu gani na nini ambacho amekuja kukifanya siku ya vijana duniani kwenye viwanja vya Ngarenaro. Pia usisahau mgeni rasmi kwenye hii siku hapa Ngarenaro ni mkuu wa wilaya ya Arusha, au sio bana eh? Brother, habari gani?
Salama kaka, habari yako bana?
Salama kwema brother.
Kwema sana.
Nimewaambia watazamaji wetu wa Homeland TV kwamba unaitwa Brother Amos, lakini mimi ningependa au pengine wao wangependa ujitambulishe zaidi na utufahamishe kitu gani ambacho kimekuleta kwenye siku ya vijana duniani hapa kwenye viwanja vya Ngarenaro.
Bila shaka kwa majina naitwa Amos Kasaramba, mkurugenzi wa shirika la Elimu Yetu Development Organization lililoko hapa mkoani Arusha, kata ya Kimandolu.
Mtazamaji wa Homeland TV umemfahamu vizuri sasa, anaitwa Brother Amos, lakini pia ni mkurugenzi wa shirika linaitwa Elimu Yetu. Brother, hii shirika pengine unaweza kutupisha haraka haraka, ni shirika ambalo limeanzishwa mwaka gani, pia mkurugenzi ni nani, na pia linafanya shughuli gani hapa kwenye jiji letu la Arusha?
Yes, shirika hili nimelianzisha mimi mwenyewe mwaka 2014 mwezi wa 8 kama mwezi huu. Nadhani ndani mwisho wa mwezi huu nitafanya tuseme ni siku ya kuzaliwa kwa shirika langu ambalo litakuwa pale pale kituoni kwangu. Watu wengi nitawaalika kwa ajili ya kushuhudia tamasha hilo, litakuwa ni very very hot. Shirika hili nilianzisha kutokana na profession wangu ambao nilisomea, lakini pia kabla sijaisomea ilikuwa ni kama fani ambayo nilizaliwa nayo. Kwanza mimi nilikuwa ni mtoto mtundu sana. Napenda kucheza michezo tofauti tofauti ambayo inipelekea kupigwa ngeo sana ukiangalia hapa watoto wenzangu wakati nikiwa mdogo, na ilinipelekea pia walimu kuwa wananitoa nje ya darasa kwa sababu nilikuwa napenda kila kitu nikijue. Sasa kwa desturi ya sisi walimu wa kizamani walikuwa hawapendi kijana kuwa anauliza maswali ambayo yanamfanya mwalimu aumize kichwa. Kwa hiyo baadaye nilipomaliza shule ya msingi niliweza kujiunga elimu ya sekondari, ambako kule niweza kukatishwa tamaa na mwalimu wangu mmoja, akaniambia hata usomeje bwana uweze kufika mbali kwa maswali yako haya, kwa sababu wanaokufundisha utawakatisha tamaa. Umeona bwana. Basi mwisho wa siku mwalimu mmoja alikuwa anafundisha masomo ya arts, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kusoma sayansi. Akaniambia hata kama ukisoma sayansi lakini utakuja tu kujichanganya na hawa wengine tu. Kwa sababu gani? Uweze ukakaa mahali ukajificha mwenyewe, kwa sababu hata kama tukikwambia ukae maabara utatoka tu kwenda kuchokoza wengine. Basi nikamkatalia yule mwalimu, nikamwambia bwana, mimi siwezi kuja kusimama kwenye mhadhara labda kumobilize watu. Mimi nataka nitulie, kwa mama wangu kwa nataka kuwa daktari. Basi yule mwalimu akanambia hapana, sawa, utafanya mitihani. Kweli nilipofanya nilifaulu vizuri. Upande wa sayansi nikafaulu na upande wa arts pia nikafaulu vizuri. Basi nikaenda kusoma somo ya PCB, biology, chemistry na biology, physics, chemistry na biology. Basi nikafanya vizuri, nikaingia kwenye kitengo cha human science kwa sababu niliona kujichimbia hivyo sio. Nilipoingia kwenye kitengo cha kusomea human science nikawa sasa naanza kufuatilia maswali mbalimbali ambayo yalikuwa yananiumiza kuhusu binadamu, kwamba swali gumu ambalo nilikuwa nao kwamba binadamu ni nani, kwa sababu gani? Nilikuwa sana nikifuatia hata marafiki zangu wakati nacheza, nakuta huyu ana tabia nyingine, ana tabia nyingine, na mwisho najikuta kwamba nashindwa kumtafasiri vizuri. Nikimuuliza walimu maswali ya binadamu, ananiambia bwana toka, maswali mengine ni tata bwana, ana majibu. Basi wakati nimeingia kwenye human science, nilipomaliza elimu yangu ya chuo kikuu, na nikawa nimepangiwa kitengo cha udadisi, tuseme utafiti, kitengo cha human science. Bahati nzuri nikawa nimepangiwa makumbusho ya taifa mkoani Arusha, kitengo cha research, tuseme kwamba mtafiti, ili kupata data za wanadamu, ambapo nikapangiwa kwanza human evolution, kwamba mwanadamu alitokea wapi. Ndio ilikuwa maswali ambayo nilikuwa nayo sana, ambapo niliweza kuzuru katika bonde la Olduvai, nikafanya utafiti kama miezi 6, baadaye nikarudi. Baadaye sasa nikawa nasimamia magrupu ya utafiti. Magrupu ya utafiti sasa tukawa tumeingia kutafuta kitu kinaitwa human life, kwamba watu wanaishije sasa, ambapo nikasimamia ile grupu la vyuo vikuu kutoka Dar es Salaam, Dodoma mpaka na nje ya nchi. Mwisho wa siku nikagundua vijana wengi wanashindwa kufikisha ndoto zao kwa kukatishwa na watu wengine kama mimi nilivyokuwa nikikatishwa. Basi siku moja nikawa nimekutana na profesa mmoja, alikuwa anaitwa Profesa Masawa, alikuja pale Yeye alikuwa ndo mkurugenzi wa kwanza wa makumbusho za taifa Tanzania, alichaguliwa na aliteuliwa na Mwalimu Nyerere miaka ile, alikuwa ni mzee kabisa. Basi nikamuuliza swali kwamba hivi binadamu na utamaduni ni kipi bora? Akaniambia maswali hayo ni matata mwanangu, ila ukitaka kuyajua nitakupa fomu ujaze, alafu nitakuunganisha na chuo kingine nje ya nchi, kwa sababu wanadamu ni wengi sana, wana tabia tofauti tofauti, umeona? Kwa hiyo ukiuliza hivyo naweza nikajibu mimi kwa ninavyojua, lakini unatakiwa ujisome kitu kipana zaidi. Basi nikamwambia sawa, kila kaniambia ongea kwanza na mkurugenzi wako wa kazi hapa makumbusho hii, kama atakusaidia kujaza ile fomu hii, ni kuunganishe na Indiana University, kuna kitengo fulani kinaitwa The Stone Age ambapo wanapokea maswali tata na kuyafanyia utafiti. Basi akaniunganisha, nikaanza kusoma sa distance learning, na mkurugenzi wangu kweli alisupport. Yule mama namkumbuka sana, anaitwa Mama Mangaru, yuko hapa sasa ni mstaafu, akawa ananiita mwanangu usichoke. Basi mwisho wa siku nikamaliza miaka yangu miwili kusoma distance learning. Basi nikakutana na mzungu mmoja akaniambia, bwana, mbona unaonekana kama una akili nyingi lakini akili zako kama hujajua unazo. Unafikiria akili ulizonazo utakumbukwa kwa lipi? Nikamwambia bwana, mimi nipate chakula nishibe, nipate hela, maisha yaende. Akanambia no, unatakiwa kufikiria kitu ambacho utakiacha duniani kwa kukumbukwa na watu wengi zaidi. Nikamwambia bwana, kwa kweli mimi sasa sijui kwa sababu ni kitu gani nitakiacha. Akanambia kwa akili yako ulionayo unafikiriaga kitu gani ambacho kilishawahi kukuumiza wakati ukiwa mdogo? Nikamwambia bwana, kuchapwa na walimu kutokana na kuuliza maswali pamoja na wazazi wangu mimi, kwa sababu kijijini kwetu msomi mkubwa alikuwa ni mwalimu, umeona. Kwa hiyo alikuwa ananiambia bwana, somea ualimu, unang'ang'ana kwenye mavitu hata hatuyajui bwana. Sasa kile kitu kiliniumiza sana, ambayo ilifika sehemu niko chuo nataka kwenda, nauli imekosekana pale nyumbani, babangu akaniambia bana acha tu, umeona. Kaka zangu na wenyewe wakasapoti. Mwisho wa siku nikaenda kwa mjomba wangu, nikatoroka pale nyumbani, nikaenda kwa mjomba nikamueleza, akaniambia tulia tuchome mkaa, alafu nauli ipatikane uende shule. Basi nikajichimbia siku 7, tukatengeneza tanuru vizuri, tukachoma. Debe moja tulikuwa tunauza shilingi 3000. Tulipouza kama junia 8 hivi, mjomba nikapata nauli kwa sababu hadi nilikuwa tayari tushamaliza vioni kule na nini, nikaingia shule. Basi ile swali kaniuma sana, kumbe kuna mtu anaweza akashindwa kwenda shule kwa kukosa nini? Ada, yani kwamba au na wazazi wasimsapoti, na kweli akakosa kabisa kitu ambacho alikuwa anakitamani, kwa sababu mimi hapa nilikuwa nakosa sasa. Basi niliposoma nikamaliza, nikawa nimepata kama hasira fulani kwamba wale wazazi bwana walikuwa hataki mimi nisome skuli. Nikaamua kutoa laini yangu ya simu nikaficha huko. Umeona, nikakaa miaka 3 nikiomba Mungu kama nikiwakuta kwa salama poa, ili wasinikatishe tamaa tena. Umeona bwana. Basi nikapiga kazi yangu fresh fresh fresh, nikatengeneza pesa bwana. Nilikuwa naficha hela yangu vizuri tu. Nikaenda tu kwa kushtukiza pale home, nikafika usiku. Sasa kama miaka 4 sijafika pale, napiga harakati zangu za kimasomo kuweka mambo yangu yaende sawa, nisikatishwe tamaa kule kijijini. Babangu alikuwa amelala bwana.
Na kama unakumbuka hiyo ilikuwa na level gani ya elimu wakati huo?
Kipindi hicho sasa bana nilikuwa chuoni. Nilipomaliza chuo nikazamia nisirudi nikachekwe. Umeona bwana. Basi siku nilipofika tu hivi, waliposikia Amos kafika. Babangu alikuwa amelala, alinyanyuka kunipokea hapo, kitu ambacho sikuwa sijafikiriaga kabisa. Mwanangu umerudi, ulipotea kabisa. Nikamwambia baba nimerudi. Basi nilikuwa kama na laki zangu 5 hivi, nimedunduliza kwenye kazi zangu za ovyo ovyo kwanza, nilikuwa sijaajiriwa. Babangu nikampa laki na mama nikampa laki. Chumbani kwa tumekaa kwenye kitanda chao, mama hapa baba hapa pembeni. Wakafurahi sana. Kesho yake nikamwambia kwa hivyo mdogo wangu wa mwisho wa kike. Nikawauliza kwamba anasoma huyu mtoto anasoma shule gani? Akaniambia bana amefaulu shule fulani. Nikamwambia twende shuleni kwako. Tukaenda kule nikalipa ada ya miaka 2. Ilikuwa ni 20,000 tu ada kipindi hicho. Alafu nikamnunulia na basikeli kwa sababu ilikuwa ni mbali. Nikaonekana sasa bonge la msomi pale, sasa nimerudi na nini na fedha.
Wakati huo ulikuwa umedunduliza tu.
Bwana, alafu kazi yangu nilikuwa sijajua serikalini bado ni kazi zile za kuungaunga, si umetoka chuo. Wakaniuliza sasa kule unafanya kazi gani? Nikamwambia kule bwana nafanya kazi, umeona. Basi tunashukuru mwanangu, karibu sana. Baba akaniombea pale sawa za kiutamaduni na nini, mwanangu umekuwa poa. Unaona? Basi bwana, baadaye nikakaa wiki moja. Haya, baadaye nikaomba sasa kuondoka. Nikarudi Arusha. Bahati nzuri nikawa nimepata kazi ya hoteli kwanza, kwamba kwa sababu nilikuwa naweza kuongea kwa Kiingereza vizuri. Basi Nikawa sasa napiga kazi yangu ya hoteli pale, nalipo 65,000. Umeona? Namkumbuka rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa John, ndo alikuwa meneja pale. Siku moja John akaona kwamba kama nina uwezo fulani, akawa ananiachia ofisi, ambayo ni kitendo ambacho kiliniumizaga sana mimi bwana. Umeona? Kumbe bana yule mkurugenzi bana wa ile hoteli alikuwa na kamera. Umeona? Sasa akiingia John anamuona, akitoka anamuona. Sasa mimi natuliaga pale reception kwamba sasa kabahatisha nikaongea hata na mtasha kidogo akanipa kitu.
Kwa hiyo wakati kuna kamera wewe ulikuwa hujui kama unafuatiliwa.
Huyu mwanangu sasa ni muda mrefu mwanangu, yani kamera ndo zimekuja teknolojia, sasa mimi nilikuwa sijui kuna makamera hapa, unaona? Basi siku moja kumbe wakaja wazungu pale mwanangu. Hii mimi nikawatokea pale reception, akaniambia Amosi njoo, nikaenda pale. Nikawapokea. Nikapiga zangu story nao, nikaonyesha kwenye marumu kule. Wakanipa fedha. Wazungu wakawa wanafurahi sana, wakawa wamenipa tipu. Sasa ilikuwa imekaribia mwisho wa mwezi bwana. Mwisho wa mwezi umefika ndugu yangu. Meneja nani mkurugenzi amekuja, tulikuwa tunalipwa mshahara kusimama hivi. Yaani simameni hapo, mpogo ametulia kama hapo mwanangu. I see. Nikaambia wewe kijana, hatua mbili mbele. Meneja hatua mbili mbele. Nikasema hii ni nini? Baadaye bana mjamaa mkurugenzi akasemaje? Bwana meneja, mshahara wako tunampa huyu dogo. Alafu mshahara huyu dogo tunakupa. Alafu yule jamaa alikuwa analipwa laki ngapi? 350,000. Alafu mimi nalipwa 60,000 mpaka 50,000. Umeona? Mbona hii imekuwa noma? Basi nikapokea na yule meneja ndo alipaka janta pale. Umeona? Na isitoshe aliweza tulikuwa tunakaa getoni kwake mara moja moja. Basi meneja alipotoka pale akasema bwana mimi kazini nimeiacha. Basi nilipozunguka nyuma nikamgea ile bahasha yake, mimi nikamwambia nipe ya kwangu mwanangu.
Sasa mtazamaji wa Homeland TV, kama unamfuatilia Brother Amos, unaweza kuona jinsi gani ambavyo amepitia magumu ambayo yana furaha ndani yake. Alishia kumpindua bosi wake ambaye alimuita kazini kama kibarua, si ndio?
Yes bwana.
Bwana bro, kwanza situation, mtu ambie sio situation. Ilikuwa huo ujasiri uliupataje wa kutoa kitu ambacho bosi mkurugenzi amekuamini akakupa mshahara wa mkubwa wako wa kazi, lakini baadaye wewe ukachukua hiyo hela na kumpatia yeye tena. Ilikuwaje bro?
Kwanza kabisa niligundua yule bosi hajatumia hekima nzuri ya kiubinadamu. Cha kwanza angemuuliza meneja wangu kwamba bwana vipi mbona sikuoni una perform kwenye kazi? Kwa sababu alichosema kwamba bwana huyu dogo ndo namuona kila siku ana perform nini kazi kuliko wewe. Kwa hiyo bora ule mshahara wa udogo nikupe wewe, alafu wa udogo wa kwako nimpe huyu. Sasa nipotoka pale, kwa sababu jamaa kwanza alikuwa amenipa kazi na nini, alafu swaiba wangu wa kweli, akasema bwana hii haipendezi. Ikabidi nimgei bahasha yake. Baadaye kesho yake nilipokuja kazini, yule meneja akaja akasani ameacha kazi. Akachukua fedha kidogo pale mapokezi akaisaini kwamba amechukua na kazi ameacha. Basi akawa ameishia. Basi kesho yake baada ya siku tatu nikamuomba yule mkurugenzi, bana mimi kuacha kazi. Kwamba bana siwezi kaendelea hii kazi, ni bora na mimi nifanyeje? Niache. Akasema hapana bana nitakuongezea. Mwishowe nikaona bana hii haifai. Nikadiverge na mimi nikaacha kazi nikaingia mitini, tukaenda kukutana na yule meneja wangu kule kitaa. Baadaye meneja akaniambia mwanangu mimi naenda Mwanza kutafuta nini? Janta. Na mimi nikaenda kutafuta janta mwanangu, yani nikasema sasa hapa hivi naenda kwenye hoteli kubwa. Maana ilikuwa ni hoteli tu ovyo ovyo yani. Nikaenda bana Mount Meru Hotel nikakuta mzee mmoja anaitwa mzee Msafiri bwana, mkumbuka kinyama yani. Pale getini nikamwambia mzee bwana tafuta kazi, akaniambia kijana sikiliza. Kazi hapa upati. Umeona? Kwa sababu kwanza wewe hujavaa kama wanahoteli wanavyovaa, maana nilikuwa nimevaa tu kawaida. Akanipa siri ya mafanikio ile dingi, akaniambia bwana sikiliza kijana, sasa wewe cha kufanya unatakiwa ukavae shati nyeupe, suruali nyeusi na kiatu kizuri. Kesho njoo hapa, nimekuona una hekima sana. Umeona? Akasema basi labda itakuwa good. Kaenda kesho bwana kavaa vizuri nikaja. Wakaanza kuingia watu. Akaniambia tulia hapa kwenye kibanda cha mlinzi. Bana katueni nimetulia hapa tupiga mastori yule dingi bwana. Baadaye akapita yule bosi sasa wa afisa mwajiri wa Mount Meru Hotel. Akamwambia bosi, unaona? Bosi akashusha kioo cha gari. Huyu kijana wangu huyu. Unaona? Bwana hii. Muda ule sasa akaniambia lete bahasha yako ya maombi ya kazi. Kumbe bana kaifaulisha kwenye goli la mkono mwanangu, kaipeleka mpaka kule kwenye ofisi ya meneja. Umeona? Mimi si nikaitwa bana. Kuja kutimba pale kwenye interview wanafunzi wengi kinyama. Uzuri mimi nilikuwa naongea kweli Kiingereza vizuri kwa sababu nilikuwa nimeenda shule. Kumbe wafanyakazi wengine wa hoteli walikuwa kidogo hawako vizuri kwenye Kiingereza, umeona? Basi tupigishwa interview bana nikafaulu. Pale Mount Meru mwanangu ndo mambo yalifunguka. Kwa sababu gani? Kwanza Kila kitengo nikawa napelekwa kila mahali, nikapelekwa store, nikaperform vizuri, nikapelekwa reception, nikaperform vizuri, nikapelekwa management kabisa. Wale panaita mezzanine, umeona? Ambapo yani unadili tu na wale jamaa wale wakubwa wakubwa. Na kwenyewe nikaperform vizuri. Baadaye nikaomba niende kuhudumia wageni, nikashushwa chini kuhudumia wageni. Kuhudumia wageni wangu vizuri kama miezi 9 hivi. Ikatoka posti mwanangu ya kwenda makumbusho sasa. Nikaachana zile kazi ambazo nasema kwamba ni kazi ndani ya kazi zile. Nazipenda sana mimi. Kwa sababu zilikuwa zinanifanya kwanza mastori nini na wageni nini wanaoya wananiachia kitu. Kwa kama unavyoniona mimi napenda mastori naenda kufurahi pamoja. Umeona? Sasa akija tu mgeni najua akija yuko na girlfriend wake najua pale nitapiga fedha. Kwanza namsifu yule jamaa. Alafu na yule dada, dada huyu kakaangu huyu. Basi tu yani. Mambo safi yani. Akitoka yule jamaa anambia wewe funga wanangu shika hiyo wanangu.
Au sio? Sasa kama unafuatilia mtazamaji wa Homeland TV, brother ana mastori mengi sana ambayo anashare na sisi kwa ufupi mambo aliyopitia tofauti tofauti kwenye maisha yake. Lakini brother, mimi ningependa kufahamu brother Amos, Mount Meru uliingiaje? Ulikuwa umesoma hotel management au uliingia tu kwa?
Bwana sijasoma. Ni yale mautundu tu. Kwanza mimi nilikuwa nikienda hata baa, kwanza simdharau yule anayehudumia, namwangalia kwa makini kazi yake anavyoiperform. Kwa sababu nilikuwa naheshimu kwamba kazi ya mtu ni kazi. Umeona? Sasa nilijifunza kwa kuangalia ninapokuwa nimeenda hata baa kunywa soda yangu, umeona? Nikienda kwenye hoteli labda nimepata swaiba kaniambia mwanangu twende leo kwenye hoteli nzuri mwanangu. Basi nikifika pale na mwangalia wanavyohudumia, nikaona mbona hii ni kitu ambacho kama mimi naiweza tu. Kwa hiyo niliingia kwa experience. Na nilipofika pale niliulizwa tu kwamba walinihoji na kufaulu kwenye interview walisema kwamba ni confidence pamoja na kuongea lugha. Umeona, ni basi wasema kwamba una confidence unaweza hata mgeni ukamsikiliza na ukamjibu vizuri na akaelewa. Umeona? Kwa hiyo sikwenda kwa ajili ya cheti pale. Bwana.
Lakini tunafahamu hoteli ya kama ulivyosema inawezekana ilikuwa ni sababu ya msingi sana. Mount Meru Hotel ni hoteli ya hadhi ya nyota 5. Sijui niko sawa?
Ni kweli kabisa.
Hadhi ya nyota 5. Ulikuwa ushapata experience ya kuingia hoteli kama hizo kabla hujaenda kutafuta hiyo kazi?
Ya, nishawahi kuingia na profesa wangu mmoja alikuwa anaitwa Profesa Jackson Nchau, alikuwa akitoka Mambele. Wakati mimi nikisoma nini na nini, ananiambia, "Oya Mose, twende mwanangu." Alikuwa ni akinitaga mimi yani ni mloka, yani alikuwa "Oya, nyie waloka yani wale watu wa chini, njooni basi mkashika hata glass." Kwa sababu alikuwa anapendaga tu mastori yangu, yani akija hapo bwana twende. Umeona? Kwa hiyo hoteli ambayo nimesha kwenda nilimsindikiza kupeleka wageni wake, alikuja nao kutoka Ulaya pale inaitwa Safari Hoteli. Lakini yale makubwa sana alikuwa sijawahi kufika.
Kwa hiyo kutoka uchoma mkaa chuo kikuu mpaka kuingia hoteli yenye hadhi ya nyota 5 bila wasiwasi wowote. Brother, turudi kwenye taasisi yako ya elimu, elimu yetu, au sio eh? Elimu yetu nafikiri ndio kitu kikubwa sana ambacho tunaweza kukiongelea leo, hususan leo ni siku ya vijana duniani. Kwa hiyo tungependa kushare, wewe ushare na sisi vitu mbalimbali kuhusiana na elimu yetu, idea ulivyopata mpaka ulivyoianzisha hiyo foundation mpaka sasa hivi inafanya kazi, na utatuambia sasa hivi unamiliki vijana wangapi, yani wako chini ya usimamizi wa taasisi yako.
Sawa kabisa. Cha kwanza bwana, nikwambie kwanza nina furaha sana nikisikia jina elimu yetu. Unajua kwa sababu gani? Mashule mengi bana watu wanaandika majina yao au mavituo mengi wanaunganishaga majina ya watu. Umeona? Kile kwanza nikiangalia kama labda nitafute icon ya jina ambayo ni tofauti kabisa, kwamba atakapoingia mwanafunzi anajisikia elimu ile ni ya kwake, anaitafuta, sio ya watu wengine au kwa ajili ya kumnufaisha mtu. Umeona? Kweli kutokana na historia kama nilivyokueleza, nilikuwa nikiumia sana pale ninapokuwa ni wa vijana wanakosa elimu kwa sababu ya vikwazo fulani. Kweli shirika hili nilifikiriaga tu kwamba niache dreams, ndoto yangu iweze kusurvive. Pale nilipokutana na mzungu akaniambia kwamba bwana, utaacha nini duniani? Kwa sababu hata kama ukiwa na fedha ukifa ndugu zako watagawana, lakini jina lako likisimama kwamba huyu jamaa ni founder wa kitu fulani ni milele ile. Umeona? Hawezi mtu kuangusha kwa siku moja. Basi nilipambana kwanza, wakati niko kazini nikatengeneza utamaduni wa kuwa nacheza na watoto wa mtaani. Nilikuwa nachukuaga popcorn, biskuti, nakutana kuna uwanja mmoja bwana unaitwa Tindigani pale. Umeona eh. Nikutana mtoto anazuazua mtaa Tindigani pale, namchukua tunaenda kupiga zetu nini misele pale. Umeona? Kwamba nampa popcorn na nini na nini, namwambia bwana nipeleke kwenu. Nianze kwanza na watoto wale wadogo wadogo kabla ya vijana wakubwa. Umeona watoto wadogo walinikubali sana. Amos, Amos, kila nikipita hata chocho, jina langu likaanza kuingia kwenye ile mitaa kwa sababu nilikuwa naishi katika mitaa ile. Baadaye Rafiki yangu mmoja akaniambia, wewe sasa mbona ni kama elimu yako unaizalilisha? Unachezaje na watoto wadogo hawa? Nikamwambia mimi ninapenda vitu kama hivi kuliko kawaida yani, umeona? Basi baadaye nikakutana na rafiki yangu bwana, alikuwa anaitwa Mloka. Umeona, tulikuwa tunaitaga Mloka yani, umeona? Tulikuwa tunapiga mpishe za pamoja huku makumbusho. Akaniambia bwana, nikamwambia bwana mimi na dream ya kuwa na shule, na yeye akasema na mimi naweza mwanangu. Sasa kwa sababu mimi siwezi kukaa na watoto kuwafundisha, sasa cha kufanya pale kwetu kuna jumba vya udongo fulani hivi, tukamuombe mzee, unakuwa unachili na wale watoto pale, umeona, kuliko kuwa unacheza huko uwanjani. Nikamwambia basi poa. Nikawa bana nakutana nao pale, hapa biskuti nafundisha. Sasa nilikuwa nafundisha kuchora na kuimbaimba tu, kwa sababu ili nijue saikolojia ya wale watoto. Baadaye nikamshirikisha sasa mzungu mmoja ambaye anaitwa Bridget McCarthy kutoka Marekani, ambaye nishakuwa naye kama mwanafunzi wangu wa research. Akanambia hiyo ni sawa hiyo. Sasa hebu fanya mwenyewe miaka miwili nione. Bwana nikaplay miaka miwili kutoka kazini na zama pale na wale watoto, nampigia picha namtumia. Akatuma bana kama 500,000. Nikanunua tofali, nikabomoa kale kajumba ka udongo, nikampa yule mzee pale, tukajenga darasa kamoja bwana. Nikashangaa watoto wanaitana tu mwanangu, wanaitana wanaitana wanaitana. Bwana hivi ni nyomi. Basi yule mzungu akaniambia basi hawa watoto wamekuwa ni wengi. Basi hebu fikiria mawazo mengine makubwa zaidi kwa ajili ya hawa watoto, kwa sababu nimeona hiyo ni fani yako, kwa sababu umeweza kuwakusanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo ina imani hata kama sasa ukifikiria kitu kingine kikubwa kitaenda kwa kutumia watoto na jamii kwa ujumla. Basi jamii ya pale na hiyo kumbe ilikuwa ikinitazama kwamba nafanyaje hizo vitu. Ikaonekana kwamba na jamii imenikubali. Umeona? Mwisho wa siku naona watoto wamezidi. Nikaomba sasa pale yule mzee nivunje zile nyumba zote nijenge pale. Kumbe bwana yule mzee alikuwa ni msumbufu, kwamba nijenge pale anifukuze. Ndio maana nakwambia kuna makwazo sana katika maisha, kwa sababu kiwanja ni cha kwake, ananiambia jenga tu tena pale, jenga tu pale. Bwana tukajenga kiwanja kile, nikavunja majumba yote ya udongo, ikawa ni maklasi ya maana. Mwisho wa siku yule kijana wake akaja akaniambiaje, bwana hii Dingi amesema hataki sikonga wala nini, chukua watoto wako na majengo yako sepa. Sasa nitachukuaje majengo mwanangu? Bwana nikaenda kwa mtendaji wa kata na nini, kitu ikabounce. Basi nikawa nimewasiliana marafiki zangu nje ya nchi na nini ambao walikuwa tukisapotiana, wakanisupport, wakaniambia tafuta eneo bwana, nunua, ndoto yako isifwe. Basi nikatafuta eneo rafiki yangu nikanunua kama milioni kama 120 hivi. Lakini nikawaambia jamani, samahani, naomba kibali tu nikavunja yale majengo basi. Umeona? Kwa sababu na mimi kweli roho ilikuwa kuna dadeki nakaaje hii? Basi nikapewa kibali nikaenda bana kavunja na mimi kwa hasira. Alafu mzee sasa umevunja, nilikuwa naweka nyumba za udongo, nilikuwa napangisha watu hapa. Sasa inakaaje? Tukasaminisha room kama kadhaa hivi ili na nikamwachia room ambayo sasa hivi anapangisha, lakini yale mengi niliyavunja yote.
Ukamwachia.
Tukasababisha zile room za udongo. Basi nilipokuwa na kiwanja cha kwangu sasa, nikaamua sasa nianzishe inaitwa free education, kwamba kuanzia mtoto mdogo mpaka mzee afike hapa apate elimu anayoitaka yeye. Umeona? Kwa hiyo wazee kuanzia miaka 60 tuna elimu ambayo ni sio ya kila siku. Kwa mwezi wanakutana mara moja, wanatufundisha sisi vijana mambo ya kizamani. Umeona? Kwamba bana zamani ilikuwaga hivi ili vijana wasisahau asili yao. Umeona? Basi ile eneo sasa likanipa nafasi kubwa sana ya kufanya vitu ambavyo navitamani kuvifanya. Ndio maana sasa nimeanzisha kitu kinaitwa talent education kwa vijana. Kama sasa hivi vijana rika la waliomaliza sekondari labda wakafeli vifanya, wako pale zaidi ya 300 na wanakuja kwa section tofauti tofauti. Umeona, wanajifunza dancing, wanajifunza uchoraji, wanajifunza kuimba. Ni vitu vingi viko pale, mpaka uchongaji pia uko pale. Kwa hiyo vijana, cha kwanza nilichokigundua kwamba kufeli maisha, kufeli shule sio kufeli maisha, ndio nilichokuja kukiona. Nadhani umeona pale vijana walivyokuwa na furaha. Cha kwanza mimi sikujiweka utofauti na vijana, bila kupigilia mapamba nini masuti, maana kujipigia mapamba kijana mwenyewe yani anakuogopa, huyu jamaa vipi?
Nakuogopa. Mheshimiwa wapi huyu?
Cha kwanza unavaa husika wa kikijana, alafu siku anakuja wazee navaa husika wa kizee, napiga suti yangu nyeusi ya kizamani ndefu kama hapa yani.
Kaunda.
Nakaa na wale wazee. Naona kama watoto Na mavazi yangu ya kitotototo, umeona kama spider masikio nini, umeona ukitimba pale ofisini kwangu utakuta mavitu mengi sana, unaona?
Kama spiders, unavaa kama spider.
Hii vipi ya Father Krismasi, unaona hii ya nini ya kitu fulani, umeona? Ile ni kutengeneza kwamba unapokuwa unatengeneza kitu cha malika yote, wewe unatakiwa ujue kuadapt tabia za malika yote. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio maana ukiangalia vijana wangu hapa sasa wananiheshimu sana kwa sababu kuna vitu ambavyo vya maana huwa naweka sawa. Umeona kwamba huko usiende ni kubaya, kwa sababu mimi tayari na elimu, kwa hiyo najua jinsi ya kumplay kijana mpaka afike kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo utaona kwamba oya, inakaaje hii? Huku namleta kwa namna moja. Alafu kingine ile kukaa na kijana mmoja mmoja. Wanapokuja japo wako zaidi ya 500, lakini mimi nawajua wote majina na wanakaa wapi na wanapenda nini kila mmoja mmoja. Kwa sababu nakaa naye mmoja mmoja kwamba wewe ni rafiki yangu mwanangu, hebu nieleze siri za maisha zinakaaje hii. Anakwambia kwambia kitu mwanangu, yani ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Kwenu ni wapi? Ananipeleka home, nakutana na wazazi. Umeona muda ule labda ameshaniambia changamoto zinazo msibu ni zipi. Kwa hiyo nikifika wazazi kwanza natengeneza kama undugu. Kwamba bwana nyinyi ni ndugu na hii shule bwana. Kijana wenu niachie na nyinyi tusaidiane kubadilisha kwa namna moja ama nyingine. Umeona? Kwa kweli ni kitu ambacho tumekitengeneza ambayo inamfanya kijana awe free. Pia naanzisha masomo ya computer engineering yako pale, kwa sababu dunia sasa bila kujua kompyuta ni huwezi kufanya kitu maofisi yote. Kwa hiyo pia nawafundisha computer engineering pamoja na computer software, kwamba ile ni free na hawalipii chochote, kwa sababu wale marafiki zangu niliweza kupambana bajeti zangu ziweka sawa, nikawa nimeweza kube supported 100%, kwa sababu wafadhili wanaangalia akili yako, mitazamo yako, matumizi ya fedha. Unaona, kwa sababu vijana wengi wanapopata fedha nyingi, kama bajeti yangu ya shule ni kubwa sana, lakini huwezi kujua kwamba naweza nika separate na ikaenda kama ilivyo. Kwanza kuanzia serikalini, umeona, serikali lazima wajue ninachokifanya, wajue matumizi yangu ya fedha, wajue TRA kama kuna kodi zote na clear. Kwa kweli baada ya kufanya hivyo kwa kama miaka mitatu minne, niliweza kupewa ofa ya kufanya bila kodi yoyote kulipa TRA. Kwa hiyo serikali ikawa imeona ninachokifanya, financial report zangu kila baada ya miezi mitatu wanazikagua, kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo na wale wafadhili walipoona kama serikali imeamini jamaa anafanya kitu perfect, basi na sisi hatuna shida naye tena. Umeona? Kwa sababu tunasema maisha huwa yana stage zake kadhaa, kufa kupo na kuendeleza kupo na kuzaliwa. Kwa hiyo muendelezo utengeneze uwe mzuri. Mimi naamini nikilala mahala pazuri imeisha. Mambo ya mandinga ndinga nini yale baadaye sana.
Kwa brother, tamaa ya maisha ya mafanikio kama watu kuonyesha na nini, vitu vyako ni vya baadaye sana.
Na ndio maana waliponita jukwaani pale nikasita, kwa naenda kwa vigogo papo naanza kubonga wanangu hapo. Hapo ananiona mimi naruka ruka na vijana uwanjani, yani maana ile mimi naona kwamba bwana acha nifanye kwa watu wafurahi, si ndio bwana? Lakini mambo ya mandinga ndinga si bwana, mamikoko, hela ile vijana niwasaidie. Kwa sababu sasa hivi nikitembea mahali nakuta vijana ambao wamepita mikononi mwangu sasa ni wengi. Nikienda Moshi, nikienda Dar es Salaam, nikienda Mwanza, hapa Arusha nafanya kwenye shughuli mbalimbali. Hasa kwenye fani za kompyuta. Vijana wengi wameajiriwa kwenye mastation, wengine wamejiajiri wenyewe, wanabani ma CD na nini. Mwana vipi, mbona tembea kwa miguu, shika hii 400 mwanangu, unaona? Yaani mtu anaanza, mwana hii. Umeona? Na kuna wakati nilifanya testing ya vijana wangu, wanikopesha shilingi 1000 tu. Nikatangaza pale skuli, jamani wanangu, na shida na buku. Unaona?
Buku wazee, buku
1000 tu. Lakini bwana zilikuwa ni mingi. Umeona?
chukua vya za kutosha,
Mwanangu nilikuta ni 1000 moja vijana wamenichangia mwanangu. Mpaka mimi mwenyewe nilishangaa.
ukajaza kibubu.
Kibubu nikaona kumbe hii ni hazina kubwa. Hata siku nimedondoka barabarani mwanangu akasema, au jamaa kama yuko hospitalini wana kumbe watakuja wengi. Mwanangu ticha wangu nimshikie mkono, umeona? Kwa hiyo kuliko kujiambikiza vitu, na mimi napenda kuishi nyumba ambayo haina geti. Wewe mimi bwana ukinipangishia nyumba ina geti mimi nahama.
I say, mbona vitu vya tofauti brother, nakutana naye anafanya vitu vya tofauti sana. Katika vitu ambavyo jamaa hapendi ni magari, katika vitu ambavyo hapendi nyumba ambayo iko class, yani nyumba fulani ambayo ina mageti na nini. Kwa nini brother?
Unajua mimi bana napenda kuishi na watu, kila mmoja aweze kunifikia. Kama nilivyosema mwanzo kwamba vijana bwana ni anatakiwa kwanza kujengewa kitu cha kujiamini.
Na kumuonyeshea njia. Na vijana wengi ni waoga kuonyesha vitu public kwamba anaweza hiki, kwa sababu anahisi akionyesha atadharauliwa na wengi ambao hawawezi kusupport. Sasa mimi kikubwa ambacho huwa najaribu sana kukaa nao ni kwamba anaponieleza mimi nakaa naunganisha wale wenye vitu ambavyo vinafanana, wanakuwa na group lao kwamba sasa mimi nawasupport hiki, mnatakiwa sasa mfanye kwa uhuru kabisa. Kwa hiyo na pia unajaribu kuwaelezea kwamba dunia inabadilika kila kukicha, kwamba mimi nasemaga kwamba kila binadamu anazaliwa katika dunia yake, kwamba mwaka jana dunia ya mwaka jana hiyo, umeona, mwaka huo ni dunia ya mwaka huu, ujao na atakayezaliwa atakuta dunia nyingine. Kwa hiyo wakubali kwenda na mabadiliko na kutafuta fursa ndani ya nchi yao, sio kusema ukienda mambele ndio unawini maisha. Hapana. Mimi nilisema siwezi kuoa mzungu na Mwafrika mwenzangu yupo. Umeona? Sio kwamba siwapendi, hapana. Kwamba nikiwa na Mwafrika mwenzangu nitakapomuoa, ina maana narudisha uhalisia wangu kwamba sijaukana pia kwa namna moja ama nyingine. Ina maana desturi yangu na fursa zangu zote zitatimia kuliko nitakapomuoa mzungu atanipeleka kule kwao, alafu nitaanza kuwa ignore Waafrika wenzangu. Umeona? Baada ya na wazungu nao sio kwamba wanapotuona tunaiga mambo yao, sio kwamba wanafurahi, wanatuona tumepotea, kwa sababu wao wako more advanced technology, sisi tuko chini. Kwa hiyo tunatumia sisi effort kubwa sana kuiga kitu ambacho wako wameshakipitia muda mrefu. Umeona? Na ndio maana akikwambia fanya hivi, wewe unaona ni kipya, kumbe kwao tayari kimeshakuwa takataka namna moja ama nyingine. Kwa hiyo na mzungu anapenda mtu anapokuwa na idea kwamba ukieleza idea yako, akiona mzungu na idea huwa ananyamaza. Umeona? Lakini ukiwa unaeleza kitu mzungu akicheka, kwa sababu tunapenda sisi Waafrika tukieleza kitu mzungu anacheka, unaona kwamba nimepatia. Lakini ukisema point, mzungu anatulia, anasikiliza. Lakini ukisema mzungu akacheka akafurahia, kwambia ya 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 ya, unajua hapo umesema pumba yani.
Brother, kwa kumalizia, wewe tumalizie.
Asante sana bwana, niweze kuanza kuwakaribisha sana na vijana mbalimbali, tunawakaribisha sana elimu yetu. Pia tunafundisha masomo mbalimbali ya uongozi. Uongozi sio kwamba ukaongoze watu tu, unaanza kujiongoza mwenyewe. Ukishajua kujiongoza mwenyewe ndipo unaanza kutoa nje sasa kwamba unamuongoza mtu kwa namna gani. Unaona? Sasa wengi vijana wanahisi kukosolewa ndo msingi mzuri wa kimaisha, kwamba unapoona mtu anakuambia unachofanya ni kibaya, acha. Umeona? Ukiona watu watano wanakuambia, ujue unachokifanya ni kibaya kweli. Umeona? Lakini akakwambia mmoja, unaweza kuona labda ni hila. Hebu anza tena kusikilizia, mwingine atasemaje, mwingine atasemaje. Ukiona wanakupigia kelele watu wengi, haina haja kwamba mpaka uvutwe kwa kamba. Acha tu. Umeona? Alafu ukiona ukifanya jambo fulani, watu wengi wanaona kwamba hii kitu ni shwari. Fanya. Umeona? Yaani fanya, unajua kwamba hiki kitu ni kizuri. Hasa wazee ni watu muhimu sana ambao wanapima kitu chema, kwa sababu wao wameruka kamba maviunzi mengi. Ukiona mzee akwambia, mbona umevaa suruali imechanika hivi? Ujue hiyo sio desturi nzuri. Unajiweka mbali na walio wengi ambao wangekusapoti baadaye. Umeona? Yes, unajua tunaamini kwamba mtu akikuangalia kwa nje kama umevaa kitu tofauti na walio wengi, wengi huwa wanakuambia, wengine hata wasikwambie. Ukiona watu wazima zaidi wanaweza kuweka pembeni, ujue hauko kwenye njia nzuri. Umeona? Kwa hiyo vijana wangu wanafundisha kwamba ukiona hata nyumbani watu wengi wanakupigia kelele mitaani pale, kile kitu jue kijana bana sio kizuri. Haina haja kung'ang'ana nacho, kiache. Umeona? Yes. Ndipo sasa hata kama ukianza kuplay part zako uta be supported na watu wengi. Kwamba yule kijana fulani yule hayuko vizuri sana yule, umeona? Lakini kama yule ni hamna lolote yule, umeona? Vijana wangu umeona pale ni madancers, lakini kama umewaangalia hamna aliyekuwa ameonyesha sura ya kihuni pale. Wamedance kitu kizuri mpaka mgeni rasmi akashuka kwenye jukwaa. Hamna viduku vya ovyo ovyo, umeona? Hamna virasta vya ovyo ovyo, umeona? Lakini they do something, hata kama ni msanii mkubwa akiona anajua hawa watu vipi, alafu wamevaa vizuri tu, umeona? Kumbe sio haja ya kuiga mionekano ambayo sio sahihi kwa kufanya kitu. Umeona? Fanya kitu kwa muonekano unaokubalika kwa wengi, utaonekana mtu shua sana. Bwana.
Mtazamaji wa Homeland TV, hivyo tunaenda kumalizia na brother yetu Amos, kama ulivyomsikia amekusii wewe kijana uweze kubadilisha mwenendo wako wa kitabia ili uweze kukubalika na jamii ya marika zote. Mimi mtangazaji wako ni Bizo Mission, nilikuwa na brother Amos kutoka Elimu Yetu.
Foundation, yani taasisi ambayo inapatikana Kimandolu.
Kimandolu, kata ya Kimandolu.
Taasisi inapatikana kata ya Kimandolu na nyuma ya kamera alikuwa Shafii Mapicha Picha. Hapa ni Ngarenaro tukiwa tunasherehekea siku ya vijana duniani. Yo, I'm out.